Hata mkiwa na wandani ni wengi, na ukumbuke kwamba RigathiGachagua hakuwa peke yake. Kulikuwa na rafiki yangu Ndindi Nyoro, kulikuwa na akina mama wawili Alice Wahome na Anne Waiguru, kulikuwa na JB Muturi, walikuwa tu watu wengi tu ambao walikuwa wametajwa. Kwa hiyo lazima wote walikuwa wanajaribu, kwa sababu hii ni nafasi ya kimaisha. Ikiwa kwamba tutashinda uchaguzi, basi huyo atakuwa katika kumbukumbu na historia ya Kenya, aliwahi kuwa makamu wa rais, na ukiwa makamu wa rais basi una nafasi ya kuwa rais wa nchi hii ya Kenya. Kwa hiyo sio jambo tu la kusema kwamba huyu rafiki yangu njoo twende tukafanye kura ama twende tukawinda kwa pamoja. Ilikuwa kwa mfano sasa kuna watu ambao wakati ulianza huu mchakato ilifikia sasa tukabaki na majina manne, na ilikuwa ni Alice Wahome, tukawa na Ndindi Nyoro, tukakuwa na Rigathi na tukakuwa na huyu Profesa Abraham Kithure Kindiki. Sasa tukasema haya majina tuwapelekee nani? Mheshimiwa William Ruto. Lakini kabla ya hapo kukawa kwamba watu wakasema hapana, majina ambayo yapo ya mwisho kabisa ni Rigathi na Kindiki. Watu wakasema tupige kura, isipigwe kura, basi mwisho tukasema wacha tumpelekee haya majina. Kwa hiyo sasa kile ambacho najaribu kukisia ni kwamba kulikuwa na watu tayari wanaanza kuchukua msimamo, kwa sababu hata tukiwa wanne hapa hivi tukiambiwa watu wapige kura, huenda ikawa Mashirima Kapombe akashinda kwa sababu yeye ni mama na ana urembo wake vile. Isaac ni Maiza anaweza kachukua na Isaac Mwaura kwa sababu ana mdhongo wa Ruiru. Unaelewa? Ama kwa sababu pengine unaweza kusema kwamba tunasikizana sote tuamue ni mmoja wetu, ile inaitwa consensus. Kwa hiyo kulikuwa na msukumo wa hapa kule, na hiyo ndio ilichukulia muda mrefu sana. Kile ambacho naweza kusema ni hiki, kwamba Mheshimiwa William Ruto alituhusisha sana katika huu uamuzi. Kwa sababu tumezoea sana wakati tumekuwa katika chama cha Jubilee, unakuta kwamba uamuzi unafanywa ni hivyo, chukueni mkatae. Lakini hapa kwa kweli alijibana kama vile, yani unapatia watu nafasi kubwa sana, mwanya wa kuanza kuamua, na mwishowe tukasema basi hapa bado wawili, amua, fanya uamuzi wako. Na nashukuru sana kwa sababu hiyo inaonyesha kwamba yeye ni mwanademokrasia. Na pia akamchagua mtu ambaye yeye amekuwa mwandani wake, amekufa na yeye, kumaanisha kwamba yeye ni mtu ambaye hawezi kukuachilia watu ambao wanasimama na yeye.
Naam, anazungumzia mtu ambaye amekufa naye.